Sawa eh? Halo, imani inajaribiwa. Kitu kingine, imani huwa inajaribiwa. Kwa hiyo ukiamua kwamba mimi namwamini Mungu, hiki kitakuwa hivi, maana Mungu nasikia akinishauri hivi, ninamwamini kuanzia leo. Usidhanie matokeo yanakujaga siku moja. Usidhanie matokeo yanakujaga kwa siku. Unaweza ukafika mahali mpaka imani yako mwenyewe ukaanza kuhisi sijui nilijidanganya, sijui nimechanganyikiwa. Kamtafuteni Ibrahimu. Ibrahimu alitoka kule kwao kibabe. Mungu akasema niende nchi. Akafika kule, takufanya kuwa taifa kubwa. Mwaka wa kwanza, mwaka wa 10, mwaka wa 15, hakuna mtoto. Akaanza kugombana na Mungu. Mungu, si ulisema, mbona hamna? Kwa hiyo mjakazi wangu ndo atakuwa mrithi wangu, mbona utajifanya kuwa taifa kubwa? Sara naye kafika mahali akamwambia, huenda ulisikia mapepo. Hajiri huyu hapa kazae mtoto, acha mbwembwe, tupate mtoto wa kwetu. Akaenda shortcut. Mungu akasema hakuna, msimtaki huyo, fukuza tena. Mtoto akafukuzwa. Niwaambie, Ibrahim alifika mahali alikuwa anamdauti Mungu. Lakini leo hii hata kukaa hapa tumekaa kwa sababu ya mtu mmoja anaitwa Ibrahim, aliyemwamini Mungu kwa miaka zaidi ya 28 akipitia mabaya. Bwana Yesu asifiwe. Hasa nyie mnasemaga mimi namwamini Mungu, wito wangu ni wa kimataifa, lakini niko hapa na sionagi aibu, naambiaga watu I'm an international preacher, mimi ni mhubiri wa kimataifa, na watu wananichunguliaga tu, huyu huyu. Mimi nachomshukuru Mungu, anayeamini kwamba mimi ni mhubiri wa kimataifa ni mke wangu. Yaani yeye Mungu kaiweka moyoni mwake, hata tukipita wapi anaamini wewe ni wa mbali, wewe sio wa hapa, kuna mahali unaenda. Yeye anaamini hiyo. Lakini wengine si rahisi wakaamini, si rahisi. Wanaona napigaga porojo, watakavyoona ghafla tuna redio, ghafla tuna TV, watu wataanza kushangaa, Aisha alisemaga bwana. Ghafla ninasafiri wapi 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 narudi wapi wapi narudi wapi wapi narudi, watu ndio wataanza kushangaa, kumbe hapa katikati nachojua imani yangu itajaribiwa. Ndio maana sasa hivi nikihubiri watu wanakimbia kanisani badala wakae. Aha, imani yangu inajaribiwa. Tangu tukiwa Lyamungu kule tumekuta kanisa lina watu wengi. Nilivyohubiri ndani ya miezi 6 kanisa likaanza kuisha. Unaweza ukakaa chini ukajiuliza hivi, lakini mimi niwaambie ukweli, sitabadilisha injili. Nitahubiri hii hii mpaka siku moja ifanye maelfu ya watu wakae hapa. Kwa sababu ngoja niwaambie, wahubiri wengi waga ni wajinga sana. Kwa sababu Mungu lazima akujaribu. Atakuita, atakupa injili anayotaka uhubiri. Hubiri watu waache dhambi, hubiri watu wanyoke, watu wasimame hivi. Hakuna kuweka manini, hakuna kuweka malipustiki, hakuna kuweka ma makeup. Nyokeni, mnaenda mbinguni, sio kwa babu yenu. Utahubiri mwaka wa kwanza, watu wanakukimbia, wanakuona wa nini? Kwani Kakobe ukienda pale kwake ana maelfu ya watu. Unafikiri ilikuwa rahisi? Nendeni mkatafute. Kakobe alikuwa anahubiri mpaka watu wanakuja wanamwambia tunakuchukia wewe. Injili unaohubiri sio ya Biblia. Akiwaambia hakikisheni, hawezi kuhakikisha. Wewe unahubiri utakatifu sana, hakuna mtakatifu wa hivyo anaweza akawepo hapa duniani. Anaambia inawezekana, akawepo. Wanakataa, hakuna, hakuna. Walikuwa wanagombana naye eti.
Alikuwa anaweza akahubiri, afu akimaliza kuhubiri aliowahubiria wanakuja kuhubiriwa na watu, yule anawadanganya. Hakuna mtu anaweza akawa mtakatifu hivyo, anawadanganya. Kakobe akawa, yani unaelewa, Kakobe alikuwa anafundisha utakatifu mpaka watu walikuwa hawaombi ugali wala nini, walikuwa yani watu wa Kakobe wa mwaka wa 92 80 ile walikuwa wakikaa kwenye maombi wanamwomba tu Mungu, nisamee dhambi, nisamee dhambi, mimi ni mwenye dhambi. Sasa hivi hata hapa tukisema tuombe, watu ni kupeleka tu mahitaji, wakati dhambi zimejaa. Okay, akaomba akaomba. Baada ya miaka kadhaa, ikifika ibada Dar es Salaam ndio alikuwa anaongoza kwa kuwa na watu wengi, na injili yake ngumu, watu wanajaa, wanafurika. Sikiliza, hata kina Gwajima wanatoa shuhuda zake. Kwa Gwajima anakwambia kipindi anaenda Dar es Salaam miaka ile ya 90 inaelekea mwishoni, ndio anaenda kuanza huduma Dar es Salaam. Anafika Dar es Salaam anaambiwa kuna mtu anaitwa Kakobe hapa mtaani. Anaenda pale kwake, anakaa nyuma, anashangaa maelfu ya watu wanavyoingia kanisani. Halafu akisimama, injili yake haina ladha, injili yake ni ya kupiga. Anajiuliza, huyu jamaa anahubiri injili, yani kwanza anaongea taratibu, halafu anaongea maneno hayafurahishi, halafu mimi naongeaga vizuri kuliko yeye, lakini mbona yeye ana watu mimi sina? Hii kazi, hata juzi nilikuwa naongea, kuna clip nimeipost nikiwa niko shamba, nikawa naongea. Kuna rafiki yangu mmoja nampenda sana, alinitembelea hapa, sijui hata kama mke wangu anajua hii story. Alinitembelea hapa, kuna wageni walikuja kufanya research, akaja nao akanikuta huko kanisani kabla ya kuingia ndani, akaniambia unajua, sasa hivi unatakiwa ukusanye watu, wakusanye watu, wafanyie maombezi, wafundishe injili ile nyepesi, wafundishe ile injili nyepesi, halafu wakishazoea zoea ndio uanze kuwaelekeza sasa. Nilimwangalia, sikumjibu. Nikamwambia mimi mpango nilionao nitachapa injili mtaani. Mungu akinipa neema nitachapa injili, kanisa itakuwa tu. Nilimwangalia sikumjibu. Usiku mzima mpaka nimekuja nimekaa hapa nawaza. Watu hawamuelewi Mungu. Yesu aliwahi kusema, ni yupi mtumwa mwema ambaye bwana wake atamkabidhi nyumba na awape watumwa wenzake chakula kwa wakati wake? Sawa. Na baadaye Yesu akasema, mwaminifu kwa kidogo atakuwa mwaminifu. Zile ni lugha zenye maana zifuatazo. Moja, hii kazi sio kazi ya mchungaji. Hii kazi ina bwana wake na mmiliki wake, na sheria ya huyo mmiliki anachoangalia, unawapa watu chakula kwa wakati na kinachotakiwa. Maana unaweza kuwa unaenda kukoboa mahindi, unaenda kuuza pumba, unasaga, unaleta, alafu unawapa watumwa. Hii kauli nilikuwa naiongea miaka kadhaa iliyopita, nikawa naambia watu, Mungu kuna wakati huwa anakuacha, yani anakutupa, anakupa kitu ufanye, alafu akisha kukabidhi huwa anaondoka. Hata uombeje haji, hata ulieje haji, anakusubiria mpaka siku ambayo anajua nikienda, je, nitamkuta bado ni mwaminifu? Ndio maana Yesu akasema nikija nitaikuta imani. Sasa siku akirudi anakuta umeshaiga injili ya kukanyaga mafuta, umeshaiga, pokea neema.
Jamani, Yesu ni mzuri. Yaani wewe ni mbarikiwa, wewe ni mbarikiwa. Mbarikiwa mzinzi, mbarikiwa mwizi. Watu hawamuelewi Mungu. Mungu hagawagi baraka kama wanaogawa karanga, wala wanaoonjesha. Wanaonja alafu do you like it? Sio Mungu. Mungu kwanza atakujaribu na atakusulubisha. Aone kwanza katika kusulubiwa wanaendelea. Ndio maana mimi niwaambie watoto, injili yangu mimi imenyoka na sitaipindisha. Hata nikibakia na mke wangu tutaendelea kuchapana injili hiyo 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 hiyo. Nikienda mbinguni, kwa nini kazi yangu hii sio yangu, hii ni ya Mungu. Mimi nafanya cha Mungu. Iko siku Mungu Roho Mtakatifu ataruhusiwa na Mungu, sawa sawa, eh? Yaani Mungu Baba ataagiza Roho Mtakatifu, sasa peleka watu, utapita upepo, watu watajikuta wamejaa hapa na hawajui walikujaje. Ndio maana mimi niwaambie, huwa sometime nakaa nawaza, na mimi nipite nyumba kwa nyumba nishuhudie, lakini nawaza, nawaambia Mungu nisaidie, nipe neema. Kwanza nikisikiza ndani yangu sisikie upako. Alafu kitu cha pili, unajua kuna makanisa yanajengwa kwa kushawishiana, kwa kutongozana. Pale kwetu, yani pale kwetu wewe njoo tu, yani pale kwetu mchungaji anagawaga na mchele, yani pale kwetu na sukari pia anatoaga. Ni kweli kuwa na upendo ni kitu kizuri, sawa sawa, eh? Na hata mimi ninatamani na tutakuwa tunafanya hivyo, lakini kanisa halijengi kwa kushawishiana watu waje wachukue sukari. Wanaokuja hapa ni walioamua kwenda wapi? Mbinguni. Sawa sawa, eh? Mungu ni Mungu. Kwa mfano, nilienda Machame Girls. Juzi nimekuta ushuhuda wa ajabu sana. Nikafika hapa nikamwambia na mke wangu, nikamwambia kweli Mungu wa ajabu sana. Nimefika Machame Girls, nikahubiri siku ya kwanza, ya pili, nikahubiri Joint Mass. Ghafla ghafla imefika kama event, yani nilivyoenda kama siku ya 4 hivi, nikawa nikiingia darasani watu wanaondoka, nikiingia wanaondoka, wanaweza kuondoka hata watu 10 na wakabakia wengine. Ghafla binti mmoja akanifuata, kiongozi, akaniambia, mchungaji, tunaombeje kwa sababu watu wanatoroka darasa lako, wanasema hawaamini mafundisho yako, kwa mafundisho yako yani wao wanaamini neema, hata ukizini unaenda mbinguni. Kinachokupeleka mbinguni ni kuwa na Yesu, yani kumwamini tu Yesu. Ukishamwamini Yesu, yote yamepita, yamekuwa mapya. Tunafanyaje mchungaji? Sisi wenyewe hatuelewi. Halafu anayehubirigi hiyo ndio anaoshawishi wenzake. Tukatafuta mpaka Jumapili nyingine tukaenda tukaonana pale na watoto, tukajaribu kuliweka sawa. Cha ajabu, juzi Ijumaa nimeenda, alikuwa na wahubiri wenzake na kuwashawishi watoke darasani, ndiye alikuwa mshangiliaji wa kwanza wa injili yangu. Hamjaelewa. Nilivyofika kamkuta amekaa kule nyuma. Kwanza nilikuwa nachungulia hivi yule ni yeye. Alikuwa hakai, yani akikuona anaondoka. Yeye anataka zile injili neema. Ukivaa suruali sawa, ukijipodoa sawa, ukisuka sawa, sijui nini sawa, ukiwa na boyfriend sawa, ukizini kidogo sawa. Sasa mimi ya kwangu inapiga madongo, ya live live. Mbinguni sio kwa babu yako. Wewe fanya ujinga uzanie mbinguni kwa babu yako, utashangaa. Samaki wameruhusiwa wakaange, iko siku Mungu ataruhusu na wewe ukaangwe. Hujaelewa? Biblia inasema hata samaki wanamwabudu Mungu na kumtukuza wakiwa kwenye maji, lakini ameruhusu wakimwabudu Mungu ndani ya siku kadhaa wakamatwe wakakaangwe. Kwa sababu nyewe wanadamu najionaga ni wa maana sana. Sawa eh? Iko siku Mungu ataruhusu nawe ukakaangwe. Bwana Yesu asifiwe. Basi bwana, jana nilikuwa namwangalia yeye akananichungulia, anielewi mwanzoni, katuanza kwenda taratibu taratibu. Ghafla bwana, ile roho iliyoko sijui ndani yangu ndio imemuingia ikamuingia. Ghafla akaanza kushtuka, akachukua na daftari akaanza kuandika. Huyo huyo akaanza kuandika, akaandika, akaandika, akaandika. Ghafla akaanza ndio, amen kabisa. Nikaanza kushangaa, hivi ninaona ni yeye. Ghafla huyo anauliza maswali, baba, baba, nina swali baba. Leo nimekuwa baba. Akasema uliza binti yangu, hivi Biblia inasema kitu fulani, tunakifanyaje kiwe sawa? Nikamjibu, nikamjibu, nikamjibu. Jamani, Injili haibembelezi. Mwanzoni tandika makofi, atakaa mwenyewe, atawaza, ataamua kunyoka. Waulize form 5 hapa, siku ananisikiliza siku ya kwanza hakunielewa. Kwani uongo? Hata nyie form 6 siku ya kwanza mkimsikilizaga mchungaji Lugema hamkuelewa. Hujizo jamaa anahubiri injili gani? Mimi sitaki ule hasara, nataka mbinguni uende, duniani ushinde. Sio ni kudanganye danganye, sijui Mungu ni wa neema. Sikiliza kwanza, neema haipeleki watu mbinguni. Neema inakusaidia uwe mtu wa imani, imani inayotakiwa yenye sifa zinazotakiwa na utakatifu unaotakiwa, ndio mbinguni utafanyaje? Utaenda. Kwa hiyo vijana, msiende vyuo vikuu mkaanza kuwa na alternative. Sometime baba haeleweki, anza kulima nyanya, ng'ang'ana na cha Bwana. Baba, mimi nataka kusomea hiki na Mungu ananiambia hiki. Ah, mwanangu, mimi nataka kasome sheria. Sikizeni watoto. Baba anatakiwa amuombe Mungu, mshirikishane, mwanangu, ni kipi utafanya ukifanye vizuri. Lakini wazazi wengi wanaangalia tu mshahara. Soma hiki ndio kina mshahara mkubwa. Sasa hivi waliokuwa wanaambia watoto wao wakasomea dokta, si madokta wamejaa mtaani, hawana chochote. Huwezi ukamsikiliza Mungu ukakosa ajira, mimi nawaambia. Lakini kwa sababu watu wanatumia akili za kibinadamu, mwisho wake hata ajira mnakosa. Ah, dokta haikosaji ajira. Wamejaa sasa hivi mtaani, hakuna ajira. Sasa hivi unajua wenye hospitali za private wanakula bata. Njoo fanya hapa ujitolee miezi 6. Alafu nikikuona unafaa nitakuajiri. Wanapiga wa kwanza na hakupi hata shilingi 5. Wa pili, wa tatu, unamwomba babako hela, wa nne, wa tano. Bwana, tumeona ajira zimekuwa ngumu. Wanakufukuza. Wanatafuta mwingine. Na isitoshe, wale ambao nilikuwa nao mahali fulani kule kwenye kambi, niliwaambia sasa hivi zinatengenezwa roboti za operation.
Muombe Mungu akusaidie, akupe wewe cha kusomea, sio mzazi wako. Mungu ndo anajua utakachokisomea hakiwezi kupata roboti. Na hata kama ukiwa kuna roboti, mimi nilikutengeneza ukifanya, nitakupa ajira. Ndio maana nawashauri haya. La sivyo mtakurupuka hapa, utaenda kusomea kitu, roboti sasa hivi ndio zinafanya hivyo vitu. I tell you true, mpaka roboti zinazofundisha zitapatikana. Inakuja hapo inaanza kufundisha mathematics. Today we will talk about the function. Mnajua function, nyinyi mnasoma hesabu. Si mnajua function? Anaanza function. Kanuni ya kwanza, kanuni ya pili, kanuni ya tatu. Ikifika hapa unaweza ukarudi hapa ukatumia ya pili. Ikifika hapa una shift, unaendaga hapa. Roboti zitaanza kufundisha. Kama sasa hivi roboti zinatengeneza simu. Ndio maana nawashauri msikilizeni Mungu kuliko mwanadamu. Ukienda mahali msikilize Mungu. Mzazi muombe pia mzazi ili amtii Mungu. Ikishindikana lima nyanya, subiria Mungu akupeleke unachotakiwa ufanye ndio ufanye. Mwisho wa siku Biblia inasema njia za mtu zikimpendeza Mungu huwa anampatanisha na adui zake. Unaelewa? Kuna mtu leo hakuelewi, lakini kesho yake atakuelewa mwenyewe. Ajira safi, hela ipo. Mwanangu, yale ni ya kale. Na unaambia sawa baba, ni ya kale. Na ameshapita kweli. Kweli kabisa mwanangu, ndio baba. Sasa yani huko hatuna soda, nitakutumia 500,000. La sivyo kuna kitu utasomea alafu mtakuja kukaa hapo na baba. We, kafukuze ile kuku. Sasa si uende hata Dar es Salaam ukazurule zurule. Wewe umekaa tu hapa. Wajui walisemaga Waswahili miguu itokayo ni bora kuliko Unaweza hata ukaokota huko ajira 10,000. Waweza ukamsikiliza Bwana ukaishia kwenye hizo story. Sawa. Maisha alianzisha Mungu. Kaeni chini, Mungu awape nini? Akili. Mimi si mke wangu anajua tumejifunza kuto kuwasikiliza watu. Kuna watu Mungu ametupa, ikiweko mfano wa Korea. Kuna Wakorea ambao tumetembea nao miaka mingi, lakini tulifika mwaka jana tukagundua watatupoteza njia. Wana uwezo wa kujenga kanisa, wana uwezo wa kununua kiwanja, lakini wanakuchungulia kwanza, wanakuangalia kwanza, alafu wakijisikia ndio wafanye. Nilivyorudi tu kutoka Korea nikamwambia mke wangu, mimi napotelea msituni, hata message siandiki tena. Wanasikia najenga kanisa, wananiuliza, mbona najenga kanisa bila kutuambia? Nikamwambia Mungu amesema nijenge. Wakakasirika siku mbili, Mungu akamleta mtu alete sadaka kwao. Kwao wakaja akasema, nimesikia Lugema anajenga kanisa, hii hapa hela yangu, mtumieni. Nikaona ananitafuta. Sasa yani kuna mtu yule fulani yule anatuma sadaka na ametuletea tukupe. Ukienda na Mungu ndo hivyo. Weka kuchungulia kwamba fulani atakusaidia, utaishia pabaya. Wewe nendaga na mawazo ya Mungu. Nduki nduki, watu wakuchukie, wasikuelewe, spidi. Mwisho wa siku wenyewe watakuelewa huko huko mbele ya safari. So mbele ya safari watakuelewa huko huko.